والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أفضل السلام وأتم التسليم، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ifuatayo ni tarjama fupi juu ya khutba ya shekhe wetu, Allah muhifadhi. Shekhe baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amewahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yake. Hakika wamefaulu waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, shekhe ameanza khutba yake kwa kutaja aya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inayosema, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah faulaika asa an yakunu minal muhtadin. Hakika wale ambao wanaimarisha misikiti na nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanaisimamisha sala na kutoa zaka. Shekhe anatoa tambihi, anasema ujenzi wa msikiti si kwa matofali na nguzo, bali ni kwa kusimamisha sala, bali ni kwa kuanzisha halakat za Qur'an na kudurusu Qur'an, bali kwa kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu ndani ya msikiti, pia majalis ya dhikri. Hizi ndo nyenzo ambazo inashikilia kwa umadhubuti msikiti. Ndugu zangu, shekhe akataja fadhila ya yule ambaye amejenga msikiti, akasema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayejenga msikiti na haikuwa nia yake isipokuwa kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake ni kemkem, malipo yake Allah atamjengea nyumba peponi. Ndugu zangu, shekhe akaendelea kusema kwamba msikiti na kusisitiza hausimami isipokuwa kwa makazi ya ilmu na dhikri na usomaji wa Qur'an. Anasema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Sunan Tirmidhi, iwapo mtapita katika mabustani ya pepo basi mfaidike kwa wingi. Idha marartum biriyadh aljanna farta'u. Masahaba wakamuuliza Mtume, tuko duniani, mabustani ya pepo ni yapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwahimiza akasema ni majalis ya dhikr, majalis ya Qur'an, majalis ya elimu ndani ya msikiti. Hadithi ambayo vijana wetu wengi wamehifadhi kwenye Sahihi Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapaza sauti na kuwahimiza masahaba zake na kusema, yoyote au watu wowote ambao watakusanyika katika msikiti na haikuwa nia yao ya kukusanyika katika msikiti huu isipokuwa kuja kuisoma na kuitalii na kuijua dini yao, hakika watu hawa sakina, utulivu, tumanina itawashukia na itawapamba, waghashiyatuhum rahma wahaffatuhum almalaika, na malaika watawafunika kwa mabawa. Kisha mwishoni fadhila ilikuwa ya juu kabisa, wa dhakarahumullahu fi man inda, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja huko katika malaul a'la. Ndugu zangu, shekhe pia kaendelea kusema msikiti asili yake ni makao makuu ya malezi ya moyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha kwanza alipofika Madina alijenga msikiti, msikiti ambao ndio ulikuwa asasi ya malezi ya masahaba, msikiti ambao ndio ulikuwa chimbuko la da'wa. Masahaba walitumia makao makuu yao, ofisi za serikali, ofisi za dola ya Kiislamu katika msikiti. Hapa ndipo palitoka nuru ya Uislamu katika msikiti.
Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal, katika majumba ambazo Allah ameamrisha na amehusia papandishwe na patajwe dhikri ya Mwenyezi Mungu na pasimamishwe dhikri pamoja na Qur'an katika msikiti na makazi hayo. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu, na jina la Allah litajwe humo ndani na linyanyuliwe kwa kukithirishwa. Yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal. Ndugu zangu, mwishoni Sheikh anatuhimiza kushikamana na msikiti, tuwe wingi wa kuja kuimarisha msikiti kwa kusoma Qur'an, kusimamisha sala, kutafuta makazi ya ilmu na durus katika msikiti. Allah, Sheikh anasema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye muttafaq sahih Bukhari na Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika watu saba ambao watapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwao mtu ambaye moyo wake umeambatana na msikiti. Allah tujalie tu miongoni mwao. Mwishoni shekhe amechukua fursa kuwahusia katika nyakati hizi bora, akasema fadla iliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhan, atakayesimama imanan wa ihtisaban ndani ya mwezi wa Ramadhan, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Imekuja hadithi nyingine, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwezi huu ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa bonus, basi nanyi mushamiri kuitumia fursa vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.